Wewe umetoka wapi?
Hivi unapata wapi ujasiri wa kuniuliza haya maswali? Mwanamume anayejali na anayejiheshimu anatakiwa muulize mwanamke wake amekutwa na nini, sio kuniuliza maswali nimetoka wapi. Hivi unajua majukumu ya mwanamume wewe? Majukumu ya mwanamume ni kumjali mke wake na kujua amepatwa na shida gani na kwa nini nimerudi kwa staili hii wewe. Na kuhakikisha usalama wa mwanamke wake. Na sio kuniuliza maswali ya kijinga kama hayo.
Yaani jana hapa ndani hukulala, alafu nakuuliza unaanza kunifokea.
Wewe tena ukome. Naona kujirudie tena kuniuliza maswali ya kijinga kama hayo. Jana shoga yangu, kuna mkaka huyu nilikutana naye. Ni mdogo wa mwili ila ni mkubwa wa mambo. Asee, jana ndo nilipoamini kwamba usijiji kitabu kwa kuona kava lake. Kanichukua, kanionyesha sasa mpa hizo nakwambia. Na uro wangu wa hela, matisa kanitoka. Na mimi kujitoa mguu mosi mguu pili kwenda mpaka nyumbani kwake. Mama, hata dakika 5 sikuweza vumilia. Huo moto alionipelekea, nikatoka nakwambia mimi mbio. Wigi langu nimelitoa nimelishikilia huko, mblezia huko. Mimi najali sasa. Na pesa nikazikwapua huyo. Eti kanishikilia. Oh, baki sijui umechukua hela zangu. Nikamwambia we, naomba nikome mimi hii shughuli siwezi. Nilitoka mbio kuku. Nakuja nafika hapa nyumbani nakutana na mwingine naye anaanza kuniuliza, eti unatoka wapi? Hey, jamani. Yaani mimi nimetoka kuhangaika kutafuta pesa ili yeye ale, avae. Hapa anaanza kuniuliza nimetoka wapi? Alinikera we, acha tu.
Ila na shoga yangu na tamaa sana. Mimi mwenzako niliwahi kuondoka mapema nikaenda nyumbani. Wewe kilichokufanya ubaki kitu gani?
Wewe mwenyewe nyota yako ya kunguni babu. Mimi kama niliziona pesa ndiziache na hii njaa yote, ah, siwezi.
Sawa shoga yangu. Ila mimi loli baba lako silipendi.
Sio kwamba mimi nampenda, yaani naishi naye kwa sababu tu ananistiri. Ananilindia heshima yangu, sema yule dada naye kaolewa na mwanamume anakaa naye. Lakini kusema ukweli sijaifanya naye chochote kile wala je kuona mwili wangu na hatokaa kaona hata siku moja. Kwa sababu moyoni mwangu hayupo kabisa.
Sasa mbona unamng'ang'ania? Si umfukuze tu.
Ngoja tu nikae naye namvutia muda tu. Unatoka wapi? Kwa hiyo mimi ninavyokuuliza hunisikii au unaniletea dharau? Ninavyokuuliza kwamba unatoka wapi hunielewi au?
Natoka kucheza draft na kina Fule.
Kina Fule ndo nani?
Si Fulenki.
Yaani kabisa unaongea huna aibu, ulikuwa unaenda kucheza draft. Wanaume wenzako wanatafuta kazi huko wanatafuta pesa, unaenda kucheza draft. Utakula hiyo draft, utavaa hiyo draft. Hebu nitolee upuuzi wako huko. Kwanza naenda kamletea shoga yangu maji, alikuwa anataka maji ya kunywa. Niliona uvivu tu wa kunyanyuka, bora tu umefika. Mimi nichefua. Sasa mbona ondoke, unasubiri nini hapo?
Sinasubiri kikombe.
Mtihani kweli.
Mke wangu, yaani wewe imekuwa kila siku wakunifokea mimi. Alafu mimi unajua kabisa mimi ni mwanaume wako. Ulinipenda wewe mwenyewe kwa sababu mimi ni handsome boy. Sasa inakuweje mbele ya mashoga zako na kuna nitukana mimi?
Mimi sikufokei. Mimi nakurekebisha ili uwe sawa kama wanaume wengine huko nje. Sikufokei, nakuelekeza. Wanaume wenzako wanaenda, wanatoka wanaenda wanatafuta pesa. Wanatafuta vitu vizuri wanawaletea wake zao. Lakini wewe umekaa kaa tu nyumbani kisa nini unanifokea, unanifokea. Wewe ni mshenzi nini?
Bwana na mimi kama wanaume tu wenzangu hao. Sema tu wewe hujawahi kunipaga nafasi. Natakiwa unipe hata mara moja tu ili kwamba nijulikane na mimi ni mwanaume kwako.
Wewe sikiliza nikwambie. Mwanamume bila pesa ni sawa tu na mbwa anayebweka bila makali. Kwa mimi wewe kwangu ni kama mbwa tu. Kwa sababu gani? Hunipi pesa, hunirishi, hunivishi, kila kitu najitegemea mwenyewe. Alafu nikikwambia, nikikuelekeza unasema nakufokea. Wewe unajua tu unafokea kweli? Au unaropoka ropoka tu?
Kama ni swala la pesa, usijali kabisa. Hata mimi mwenyewe na mang'ombe naweza nikauza nikawa na hela.
Sasa kama kwenu kuna mang'ombe, kwa nini kipindi unakuja kuziuza uje na hizo pesa?
Sikina Kulu alikuwa ameenda kuyachunga.
Sasa kina wao Kulu walivyokuwa wameenda kuyachunga na mara wazirudisha hapo nyumbani au?
Hii haisi ilikuwa inataka kuniacha, ndio maana nikaacha kuyauza nikapanda haisi nije huku.
Uniondolee upuuzi.
Sasa
Sasa kuhusu nini? Ala. Poa, vipi? Mzima za kwako? Pole, nilipiga kweli ulikuwa upokee. Ulikuwa umeenda kazini hivi? Pole. Mimi nikupigia nitaka nikwambie. Kuna bwana hilo limenitafuta na kwambia nina sasa hatari. Kanitafuta na kwambia kasema ameniona mtandaoni, kanipenda. Anataka kunioa. Nikasema we, mimi nani nikatae na kwambia sasa hivi sasa. Kanionyesha mali zake na kwambia kanitumia hizo picha. Ana hayo majumba mama hatari, hayo magari, ma V8. Hivi hata kama ungekuwa ni wewe, usingekubali kuacha. Naenda kuolewa shoga yangu. Yaani hapa ndo nawaza, sijui nilifukuza au nilitelekeza mama mwenye nyumba aje kodi ikisha wajuane wenyewe. Kipenzi subiri. Nitakupigia maana unaona disco ishaingia masaa. Hapo. Hivi wewe mpumbavu. Kwa umetoka chooni na uchafu wako, unakuja kujifutia kwenye nguo yangu, si ndio?
Lakini mimi sioni kosa langu. Mimi nimefanya tu kama mahaba anavyofanyaga kwenye mavideo.
Unaletea habari za kwenye video. Kwa hapo tulipo tunaigiza mimi na wewe, si ndio? Wewe, mazoea ya kijinga na mimi sitaki. Hayo mahaba kama unayataka kuwa na pesa. Alafu hata kama ungekuwa na pesa, mimi nikupeleke wapi mtu wa design yako wewe? Kwa jinsi ulivyo, hebu jitizame kuanzia chini mpaka juu. Uendani na mimi hata kidogo. Hayo mahaba unayoongelea wewe, Wanafanya watu wenye pesa zao. Ndio wanafanya hayo mahaba. Wewe kwa mahaba gani unatoka chooni unakuja kujifutia kwangu? Hayo ndo mahaba?
Basi nisamehe, lakini mimi nimefanya wanavyofanyaga kwenye mavideo. Halafu wanawake wenzao kwenye mavideo akiguswa anashtuka kabisa. No! Sasa wewe mimi nashangaa wewe umeganda tu kama gari bovu.
Kwa hiyo unanitusi, si ndio? Hivi ni mtu gani wa kuguswa na wewe akashtuka? Kwa mfano, hata kama ni maiti sidhani kama ingeshtuka kwa kuguswa na wewe.
Lakini mimi ni handsome boy.
Yaani mtu kama wewe nakuchukua na kupeleka nyumbani kwetu, sijui naenda kutambulisha kwa wazazi wangu. Eti mume wangu, mchumba wangu mtarajiwa anaitwa Rimasere. Huoni kama ni aibu nitatengwa na ukoo wangu mimi kwa kukupeleka mtu wa design yako wewe nyumbani kwetu? Yaani kwa jinsi ulivyo tu unaonekana utakufa ukiwa single. Sidhani kama kuna mtu akukupenda wewe. Sasa nisikilize basi. Kwanza sikupendi. Sikuhitaji kwenye maisha yangu. Huna thamani yoyote ile ya kuwa karibu yangu. Yaani ungekuwa na akili timamu, ungeondoka mapema sana. Hivyo basi kazi zingatia akili timamu. Kuwa na akili. Unanitizama nini? Chukua mavitu yako ondoke, sikutaki.
Sasa kwa nini unanifukuza?
Yaani hayo maswali yako unayoniuliza nadhani nishakujibu kabla hujaniuliza hilo swali. Kwa ni vyema ungefanya kuondoka. Yaani ukiona hivyo milango imefungwa, ni kama tu milango ya mbinguni, kisha fungwa imefungwa, haifunguliwi tena.
Naomba nikwambie kitu. Kila unayemuona hapa duniani ana thamani kama ulivyo na thamani wewe. Ndio maana unaishi na yeye anaishi. Hizo pesa unazotaka wewe si kitu kwa mtu. Kitu ni utu. Ukiwa na utu kwa mtu, hizo pesa utazipata tu. Sawa, mimi naondoka, lakini safari yako ni fupi kama usipobadilika. Ah, ndio hivyo mwanangu, ule mwanamke mimi kanifukuza.
Du, pole sana mwanangu. Kwa sasa hivi una mpango gani?
Yaani hapa nali mpango, mimi nataka nirudi tu nyumbani kwetu.
Mimi naona bora usirudi kijijini. Kwa sababu kipindi ulipofika huku wewe ndio utulipia kodi hapa na bado haijaisha. Kama uliweka akiba.
Yaani mimi nije niishi tena hapa? Hapana. Mimi halafu nilifanya kuwasaidia kama jamaa zangu. Kwa hiyo siwezi kuja kukaa mimi hapa. Nikija kukaa hapa mimi taonekana kama sijawasaidia.
Lakini kuambia wanawake ni wabaya.
Acha kabisa kusema mke wangu mimi mbaya. Ni mwanamke langu lizuri kabisa, hata mwenyewe unaliona.
Mimi sijamaanisha ni mbaya kwa sura, ila kwa ndani ni wabaya sana. Kwa sababu nje ni kama malaika, ila kwa ndani ni shetani.
Ndio mwanamke linanipenda kabisa, ila sema tu linataka hela. Na hapa nataka nirudi nyumbani nikauze mang'ombe. Nikirudi hapa na mahela litanipenda tu, najua linanipenda. Si unaona lilivyo lizuri.
Haya basi, kama umeamua ni sawa.
Hivi kwanza kina Fule wako wapi?
Wakina Fule wameenda kucheza draft.
Hii. Yeah. Ai. Kwa hadi sasa hivi ndo anacheza draft. Basi sawa, wakija waambie mimi nimeondoka.
Haya, safari njema, wasalimia kina Mkane.
Baridi barafu, wacha mimi niende nikawatambie. Kwa hivyo nimekuwa mjanja, demu akula atanikoma. Nauza mang'ombe, nikiwa na hela tunawaacha kule na kuja kwa huku. Wacha niende peke yangu. Ukisema unisindikize, anza kutumia mahela. Kuja kufika kule Mbezi, kuja kurudi, natumia hela. Wewe kaa, mimi niende peke yangu. Sawa. Baridi.
Acha. Frank, hivi unajua kama Masele karudi mkoani?
Kwa nini tena?
Sikafukuzwa na yule mwanamke wake.
Ah. Kwa nini Masele na kufukuzwa na yule mwanamke? Unajua ile nyumba yeye ndo alilipia kodi na bado haijaisha. Sasa kwa nini usingemwambia baki pale tuishi naye?
Mimi nimemshawishi njoo hapa, wewe ndio umelipia kodi. Kakataa, tena nenda kuuza ng'ombe. Aje kumuongo mwanamke huyo huyo aliyemfukuza.
Kwa hiyo kaondoka lini?
Nadhani ameondoka jana usiku.
Masele yuko kama ana mikosi mikosi. Si ungekuta tuko naye sasa hivi tunapiga kibarua. Angepata hela za kumlisha huyo mwanamke.
Tungekuwa na shinda sisi wote hapa.
Kwa hiyo ndio kilichowaleta hapa.
Hamna.
Bosi wenu kawaambia mna nyumba ngapi za kusafisha?
5.
Hii nyumba ngapi?
Ndio kwanza tunaanza.
Sasa hivi mna masaa 3. Mpo nyumba ya kwanza tu na eneo lenyewe lidogo kabisa hili. Kwa hiyo hadi mje mmalize hizo nyumba 5 kwa muda gani? Kwanza mnamjua bosi wenu nani?
Hapana.
Je, kama mimi ndio bosi wenu naona mnaacha kazi mnachamba umbea. Mnacheka. Maana yake mnanidharau, si ndio? Sasa basi, nawapa dakika 5 tu mwe umeshamaliza katika nyumba hii kufanya usafi. Nadhani mtakuwa mmenielewa.
Sawa bosi. Ila bosi,
Hivi kwa tunafanyaje? Unaanzia huku au mimi niende huku?
Nenda huku tumiacha nimalizie hapa kikao chake.
Ah, basi poa.
Nachi. Unajua bosi amerudi. Kwa hiyo sasa hivi sitokuwa na muda ule ambao tulikuwa tunaupata tunazungumza. Muda utakuwa mchache sana.
Sasa kwa kama bosi amerudi ndo nazunguka zunguka hivi.
Nilikuwa naenda kumuita bosi kwa sababu kuna mgeni amefika na ana shida naye kwa wakati huu. Na najua bosi amerudi. Sasa kwa nahitaji unipe hata jibu lako ili nipate faraja hata moyo wangu. Unajua chelewa chelewa unaweza kukuta mwana sio wako, eh? Na najua bosi kijana pia na binti mzuri ambaye unavutia. Kwa kila mwanaume akikuona lazima, na yule bosi kanizidi kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa naomba mimi nimewahi, nipe jibu langu basi, pata faraja ya moyo.
Dada samani. Habari?
Salama.
Samani, nilikuwa na shida na Mr. Michael. Ila mlinzi ameniambia naenda kumuita toka aende mpaka sasa hajarudi na muda unazidi kwenda. Sijui kunisaidia kunielekeza ofisini kwake.
Ushaongea naye?
Ndio nimeongea naye kwenye simu.
Ah, okay. Basi kama ushaongea naye msubiri au nikupeleke tu.
Nitashukuru ukinipeleka, itakuwa vizuri zaidi.
Haya, mfuate.
Inawezekanaje hii?
Katika maisha kuna mafunzo mengi sana, na kila binadamu lazima apitie funzo moja wapo. Kwa hiyo hata hili lilikuwa funzo kwako. Nilikupenda sana Rebecca, pia nilikusamehe. Ndio maana niliamua kuja na kukutafuta na nikaishi na wewe ili nijue tabia yako.
Lakini Marcelo, please naomba unisamehe. Na binadamu tumeambiwa kukosea. Nisamehe.
Mimi sio Marcelo, mimi ni Mr. Michael.
Basi sawa, Mr. Michael. Naomba nisamehe.
Hauna nafasi tena kwangu. Naomba uondoke.
Nisamehe babangu. Moyo wangu unaniuma. Najuta kwa nini sikuyajua haya yote tangu mwanzo. Usinifanyie hivyo. Hata Mwenyezi Mungu anasema samehe 7 mara 70. Na hili itakuwa mwanzo na mwisho. Sitokaa kukufanyia ubaya tena.
Nimesema ondoka. Hapa kwangu ni sawa na mlango wa mbinguni. Ukishafunga umefunga. Ondoka. Toka!